Ya michezo kubwa zaidi ni Young Africans leo dhidi ya KMC bao 1-0, bao la kwake Allan Okello. Performance imekuwaje kwa upande wake? Ameridhishwa na performance? Kocha wa Young Africans, wapo ambao wanamnyoshea vidole Pedro Gonçalves, ye anasemaje? Sisi Eliza, kwema?
Kwema kabisa.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu japo nasikia baridi. Si unajua kileleni kuna baridi.
Pole.
Ya, kileleni kuna baridi.
Ah, kumbe ni kwa ajili ya kileleni.
Ya, kwa ajili ya kileleni unaliona hili? Kwa ajili ya kileleni, kileleni kuna baridi. Hapa wananchi tunaendelea kuhangaika, tutaweza vipi kuweza kujistiri kule kileleni, maana parefu mabarafu yale. Sasa pointi 51 kuja kumtafuta wa pili ana pointi 43, sio mchezo.
Wanashangaa mimi nasikia baridi joto hapa, wewe mwenzangu baridi.
Yeah. Kileleni, kileleni, kileleni kuna baridi.
Siri ya urembo.
Siri ya urembo kileleni kuna baridi. Yeah.
Baada ya Kariakoo Derby ambao mlitoka sare 2-2, tumeshuhudia leo mchezo wenu dhidi ya KMC, timu ambayo ipo kwenye nafasi ya kushuka daraja. Young Africans imeondoka na ushindi mwembamba wa bao 1-0. Performance ya timu yako umeionaje, Eliza?
Mimi of course sijawahi kuikosoa performance ya timu yangu. Yeah, kwa hiyo mimi naamini kitu ambacho tulikuwa tunakitafuta tumekipata, kwa sababu tulikuwa tunatafuta alama tatu. Ushinde goli 100, ushinde goli 5, alama ni tatu. Kwa hiyo mimi nadhani nipongeze sana timu yangu kupambana, kujua kwamba hii mechi tukiipoteza, aidha kwa kudondosha alama mbili, tutakuwa na wakati mgumu katika kulitetea taji ambalo tumelishikilia. Wamepambana mpaka dakika za mwisho, wamehakikisha tunaondoka na alama tatu, wananchi wamefurahi. Kwa hiyo mimi niwapongeze wananchi, niwapongeze mashabiki wa Young Africans, niwapongeze wachezaji, benchi la ufundi, viongozi na hata KMC pia, kwa sababu wamekuja ni kama wamebadilika, lakini ushauri wangu ni kwamba kama wangekuwa wanacheza hivi kuanzia mwanzo, sasa hivi wasingekuwa kwenye dangerous ya kuanza kupiga hesabu kwamba tutashinda mbele ya nani ili tuweze kujinasua na kushuna hii hatari ya kushuka daraja. KMC alikuwa amecheza mechi 20 kabla ya mechi ya leo. Alikuwa ameshinda mechi 2, amesare mechi 3, amepoteza mechi 15. Kwa mazingira hayo unaangalia ni jinsi gani alikuwa anataka kuhakikisha hawezi kuondoka akiwa mnyonge. Mechi ya kwanza tulimfunga goli 4-1. Mechi ya pili tena akaona haiwezekani mimi nikawa nafungwa na Yanga tena goli nyingi. Kwa hiyo amepambana, mbinu waliokuja nayo imewalipa. Mimi naweza nikasema imewalipa kwa sababu hawajapoteza kwa idadi kubwa ya magoli. Hayo ni makosa madogo madogo ambao wana uwezo wa kwenda kuyafanyia kazi, wakayarekebisha, wakaja kucheza na kuhakikisha wanapambania alama kwenye mechi zilizobaki, pamoja na kwamba ni ngumu kwa sababu unatakiwa uandae mazingira ya wewe kuendelea kusurvive kwenye ligi mapema. Pale ambapo linakuja kuzama jua ndio ukija kushtuka unakuta kila mtu anaona kama vile wewe unapigwa na kila mtu. Kwa hiyo na yeye anakuwa anapiga hesabu kwako kwamba nikichukua kwa KMC alama tatu sita, kwa maana ya nyumbani na ugenini, nikachukua alama 6. Kwa hiyo wewe unakuwa umechangia vilabu vyote 14 vinavyokuwa vinabaki ligi kuu, unavichangia vyote point. Kwa hiyo mimi nadhani niwapongeze sana kwa mbinu waliokuja nayo. Ikitokea wameshuka, waende wakapambane kuhakikisha kwamba wanaweza kurudi kwenye ligi kuu, kwa sababu ni timu ambayo inaleta upinzani mzuri, ni timu ambayo sasa hivi ina uwanja tayari, wakati kuna baadhi ya vilabu vingine vingi tu hapa Tanzania havina viwanja, ikiwemo Young Africans na Simba. Kwa hiyo mimi nadhani wanatakiwa waende wakajiulize wapi walikosea kama msimu huu, kwa sababu msimu huu ndo uwanja wao ulianza kufanya kazi. Yawezekana pesa zilikuwa zilizo ambazo wangetumia kufanya usajili wa wachezaji wazuri ndizo zilizotumika kujengea kiwanja. Kwa hiyo kwa kuwa sasa hivi hawatakuwa na marekebisho ya kiwanja, watahakikisha wanarudi tena watarudi champion, then warudi ligi kuu kuja kuleta competition wakiwa na uhakika kabisa sasa hivi hatutumii kiwanja cha mtu, tunacho kiwanja chetu.
Eliza, moja ya kauli ambayo imezua taharuki ni afisa habari wa KMC kabla ya mchezo hapo jana alizungumza akasema wanaenda kuisaidia Simba kuhakikisha kwamba wanarudisha matumaini ya kupambania kombe la ligi kuu soka Tanzania bara. Wewe kauli hii umeichukuliaje?
Na hicho ndio kilichosababisha sisi tupambane mpaka dakika za mwisho kuhakikisha tunawaziba midomo wale mabalozi wa jirani wale. Balozi wa jirani, unamjua balozi wa jirani?
Balozi wa jirani ni nani?
Ehe. Sasa kama hujajua Inabidi unitafute private. Tulikuwa tunawaziba midomo mabalozi wa nchi jirani kuhakikisha kwamba kama nyie mlitushindwa, hawa wadogo zenu mnaowapatia maelekezo hawawezi kufua dafu. Na tumepambana, tumeweza kuondoka na alama tatu. Kwa hiyo nawapa pole na wao wapambane kwenye mechi yao ili wahakikishe wanapata pointi tatu, waendelee kukompiti dhidi ya Young Africans kuhakikisha na wao wanakuwa miongoni mwa timu zitakazoweza kugombania ubingwa.
Goli la Starboy Allan Okello linawapa alama tatu hii leo. Tumzungumzie kidogo Allan Okello na nafasi yake hii ambayo ni adhimu kabisa, amewapa alama tatu.
Ya, Allan Okello ni mchezaji ambaye kipindi ametua wengi walimsema wakasema wachezaji kama Allan Okello wapo hapa Tanzania wengi, na yeye anaendelea kuwathibitishia kuwa usifikirie kwamba kila mtu anayefika tu kwenye timu basi ataweza kufanya vizuri. Mimi huwa nasema sana hii kauli kwamba kuna mchezaji hatari na kuna mchezaji mzuri. Kwa hiyo Allan Okello sifa zote mbili anazo, ni mchezaji hatari na ni mchezaji mzuri. Ninaposema mchezaji hatari, maana yake ni kwamba ukimwachia nafasi kidogo hawezi kuacha kukuadhibu, aidha kwa kutoa pasi au kwa kuweza kufunga mwenyewe. Allan Okello ana sifa zote mbili, ni mchezaji hatari na ni mchezaji mzuri. Mchezaji hatari ama mchezaji mzuri ni yule ambaye timu inapopoteza mpira ana react vipi na timu inapokuwa na mpira ana react vipi. Kwa hiyo unaona hizo sifa zote Allan Okello anazo, ameweza kuifanikishia Young Africans kuondoka na alama tatu, na yeye mwenyewe anaendelea kuprove dhidi ya wale wa Mbeya, wale wachambuzi wachambua mchele wale ambao sasa hivi kuna balozi mmoja wa nchi jirani mpaka sasa hivi anaisema sana Yanga vibaya. Sasa hivi nakupa za ndani, Ana barua ya kutoendelea na kibarua chake kwenye redio aliyokuwa anafanya kazi, ya kutokuendelea na kazi kama hatowaomba wananchi msamaha.
Nipe za ndani. Ana barua
Mimi nilishawahi kusema mwanzoni kabisa, niliwahi kusema kwamba wale wanaosema kwamba Young Africans inanunua mechi basi wanatakiwa watuletee uthibitisho. Mimi mwenyewe nitakuwa wa kwanza kuzungumza. Umeelewa kwamba kama una uhakika Young Africans ananunua mechi, kwa nini msituletee ushahidi hata kidogo? Kwa sababu walianza Young Africans wanatumia sindano. Juzi tumeona kuna timu wajumbe wa jirani, wa nchi jirani wametumia maji ya zambarau ndo wakapata matokeo. Na sisi tukisema wale wanatumia madawa, mle kulikuwa na dawa, tutakuwa tumekosea. Ila ikija angekuwa Young Africans ndo katumia maji ya zambarau, mpaka leo ungekuwa unalisikia, umeelewa? Lakini ilionekana kwenye uwanja wa Azam kuna sijui mabomba ya sindano yameonekana, watu walipiga kelele sana, tukamwambia tunahitaji ushahidi, tuleteeni ushahidi hata sisi wananchi, kwa sababu haiwezekani injinia aingie sokoni kusajili wachezaji kama kina Allan Okello, kina Pacome, alafu bado waje watumie sindano. Ina maana mchezaji hatakiwi kuwa na mwendelezo wa performance nzuri, atakuwa ametumia sindano. Kwa hiyo mimi ninachosema Allan Okello atawatukana sana uwanjani. Nikisema atawatukana, mnanielewa, maana wewe ni mtu mzima. Ataendelea kuwaonyesha matusi sana. Mwisho wa siku kuna baadhi ya wachambuzi tutawaona wanapiga magoti chini wakiwa kwenye vyombo vyao vya kufanyia kazi na wakiwa wanamuomba Allan Okello msamaha na klabu ya Young Africans msamaha, na aliyemleta Allan Okello watakuwa wanamuomba msamaha.
Tumalize na hili Eliza. Watu